Innocent Babili, natoka Chuo Kikuu cha Sokoine Morogoro, na ni chuo ambacho ni chuo mahiri kwenye hii nyanja ya kilimo, hakina mshindani kwa nchi hii. Na kwa sasa tuko Morogoro, tuna kampasi mbili. Kuna kampasi ya kwanza inaitwa Moringe Sokoine, lakini kuna kampasi nyingine ya Mazimbu. Na hivi karibuni kuna kampasi nyingine imefunguliwa kule mkoa wa Katavi inaitwa Mizengo Pinda. Chuo kinatoa kozi za aina mbalimbali. Mwanafunzi ambaye amemaliza form 6 na wengine ambao wametokea diploma, hilo ni sehemu yao. Kuna mafunzo aina mbalimbali, kuna degree ya sayansi ya chakula, kuna food science, human nutrition, kuna agronomy, agriculture general, animal science, kuna degree za education, kuna degree ya tourism, bee resources management and management. Kwa hiyo kuna broad range ya degree program ambazo zinatolewa hapo, lakini pia kuna degree ambazo ziko ngazi ya diploma pamoja na ngazi ya cheti. Kwa hiyo pale SUA ni tuseme ni sehemu ambayo ni kimbilio wanafunzi wengi ambao wanamaliza form 6 na diploma, lakini pia na cheti. Kwa hiyo ni wanafunzi tu kuamua kwamba anataka kusoma nini. Kuna vigezo vya kujiunga Chuo Kikuu cha Sokoine Morogoro, na vigezo hivyo vimeainishwa katika hiki kitabu ambacho kinaandikwa Admission Requirement for Degree and Non-Degree Program. Na kwa zile degree ambazo ni kwa wale ambao wanajiunga na degree ziko zimetofautiana, lakini angalau wanatakiwa masomo yanayoangaliwa ni mawili, anatakiwa na credit za kutosha, na nyingi unaona kwa minimum ni kama point 4, ambayo tunaposema point na tunaangalia masomo ambayo yanaendana na hiyo degree husika. Kila degree ina mahitaji yake mahususi. Na kwa mfano ukiwa na B2 unaangalia masomo, ukiwa na B2 maana yake una point 4, kwa sababu B inahesabika ni point 2. Kwa hiyo ukiwa na 2 na point 4 kwenye hilo somo husika. Ukiwa na A na point 5, maana yake unakuwa na point 5 kwenye masomo mawili. Kwa hiyo lakini kwa detail zaidi, ili mwanafunzi aweze kupata admission requirement, na karibisha aje hapa kwenye banda yetu, lakini pia anaweza akatembelea Chuo Kikuu cha Sokoine Morogoro au akaingia kwenye tovuti yetu, na kitabu chenyewe ndo kama unavyokiona hivi kimeandikwa Admission Requirement for Degree and Non-Degree Programs. Kwa mtu ambaye anataka kutufikia, ambaye sio lazima aje chuoni, anaweza akatupata kwa kutembelea tovuti ya SUA ambayo ni www.sua.ac.tz, na akitaka kuandika email ataandika email kwenye ofisi ya udahili ambayo ni admission@sua.ac.tz. Na hiyo ni njia ambayo ni rahisi, anaweza lakini pia kuna namba za simu, anaweza akapiga simu namba 0737462230 au 0737462231. Hizi ni hotline ziko available muda mwingi, kwa hiyo akipiga anahudumiwa, na kama unavyoona hapa wameshikilia hapo hotline mobile phone kwa ajili ya kuwahudumia wateja.